Naam, karibu tena kwenye KIOO cha HOJA mtazamaji, ambapo mjadala wetu leo unaangazia zaidi maslahi ya wakongwe hapa nchini Kenya. Hapa tukiendana sawa na wiki hii ambapo ni wiki ya kuadhimisha siku ya wazee duniani, na kumekuwa na sherehe mbalimbali kuanzia siku ya Jumapili na zimeendelea katika maeneo tofauti hapa nchini Kenya na vile vile ulimwengu kwa ujumla. Na labda pia kwa wale ambao wangependa kushiriki katika mjadala huu baadaye, tutafungua wazi simu zetu ambapo ni nambari ya kupiga ni 0732 142 311. Nitarudia 0732 142 311, ama pia unaweza kutupata kupitia nambari 0732 0732 142 017, 0732 142 017. Baadaye tutaweza kusikia pia kutoka kwa wale ambao wanaotuma nambari za SMS kutoka kwa mwenzangu ambaye ni Beki, atakuwa pia ni mwenye kushika na kusikia hisia, kando na wale ambao wanaofuatilia kipindi hiki vile vile kupitia mtandao ule wa jamii wa Twitter pale, basi mnaweza kuwasiliana nasi. Nambari ya SMS ni 22155, yani 22155. Mjadala unaendelea na ninaye mamangu hapa Agnesi, karibu sana. Labda kwa manufaa ya anayekutazama hivi sasa, kituo cha daycare ya watu wazima ama watu wazee ama wakongwe kinafanya nini?
Okay. Niseme hivi, daycare ya wazee iko tofauti kidogo tu na ile daycare ya watoto, kwa sababu huyu mtoto anapelekwa ni ule labda amekosa mtu wa kumwangalia nyumba, mama ameenda kazini.
Nyumbani.
Lakini hii daycare ya watoto, ya nini, ya wazee ni kuleta wazee pamoja, kukuja wazee kwa yale mawazo wako nayo pale nyumbani, wanaweza kuja, wanaketi pamoja, wanazungumza pamoja, ili sasa labda yale ule anapitia ule mwingine anapitia, sasa wa exchange ideas, inakuwa sasa mtu anaona that loneliness hayuko that loneliness. Na kwa hivyo sasa kama Kibera Daycare Center for the older persons wanakuja kwa hali yake, si ati kwa sababu ame pale nyumbani hajiwezi kabisa kabisa. Kwa hivyo anataka kuja kujiunga na wenzake. Kwa hivyo hiyo hali ya kuja kujiunga na wenzake, anajua kuna ile mambo tunaendelea na kuchangia pale kwa daycare center. Tunaweza kukua anajielewa ye ni nani, ye ni nani. Ikifika ni wakati wa dhuluma, anajielewa, nikifanyiwa hii, hiyo ni dhuluma kwangu. Nikinyimwa hii, hiyo akienda kwa ofisi fulani akose kutimiziwa, anajua sasa hiyo ni dhuluma.
Ni dhulma.
Kwa hivyo wakati wanakuja pale, sisi hasa kama wale tuko pale, wanawaelekeza kujua haki zao. Tunawaelekeza namna vile wanaishi hata na majirani, wanaishi na watoto wao, wanaishi na serikali. Na sasa hapo ndio pia nao pia wanatoa changamoto yale wanapitia. Na hizo changamoto ndio tunasukumia kama HelpAge International. Tunamsukumia kwa sababu tunajua huyo ni baba wetu wa wazee. Zingine tunasukumia serikali. Tunaambia hapa mambo ya wazee haiendi sawa, lakini jambo ni hao wenyewe wamesema.
Haiendi sawa, wamesema.
Kwa hivyo inakuwa kama a discussion of older persons.
Vyema, tutaendelea na gumzo hilo la wazee. Balet, umemsikia mama hapa akizungumza.
Nimesikia.
Kitu nilikuwa nawazia, anazungumzia kwamba daycare ile center sio ya watoto, ni ya watu wazima, yani wazee. Mimi nilikuwa nawazia jamii tumekwenda wapi vibaya kiasi cha kwamba tunafahamu daycare ni za watoto kwenda kusoma kule, lakini hapa ni wazee. Tumekosea wapi jamii sisi? Kwa nini tunaacha wazee, tunawatelekeza wazee, tunawadharau na kuwadhulumu wazee hadi kufikia kiasi cha kwamba wanakuja kwenye daycare, hawa ni watu wazima?
Nikiri ya kuwa jamii ni donda sugu kwetu sisi kama shirika. Kwa nini nasema hivi?
Mojawapo ni ya kwamba maadili yetu, mila na desturi zetu tumezisahau. Yale tunayoyakimbilia sasa ni maisha, niite kwa lugha ya wenzetu, ni maisha ya quick foods, vitu vya haraka, utajiri wa haraka, mpaka mwishowe tumewasahau wale waliotufikisha mahali sasa tuko. Kwa hivyo linaingia katika nidhamu, linaingia katika maadili na desturi ya jamii. Sasa hivi ninakumbuka nikiwa mdogo, kwetu ilikuwa ni furaha unapofunga shule kwenda kumsaidia babu na bibi, na tukirudi, hiyo ndio ilikuwa ni hadithi.
Naenda kumsaidia babu na bibi. Nakumbuka.
Lakini sasa hivi je, mambo yamebadilika. Kwa hivyo maadili yale ambayo tulikuwa nayo kweli yamesaulika.
Ndio.
Lakini niseme tu neno hapa kuhusu daycare. Katika mpango mkakati wa shirika letu ambalo ni dunia mzima, tuna kipengee ambalo linaitwa Movement for Change.
Ndio.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Udhaifu. Ndio.
Ni sehemu ambayo wazee tunawapa mafunzo za haki yao, ni sehemu ambayo wazee tunawaelekeza na wao, kwa sababu sasa hivi mojawapo ya hili tunapotapatapa na kutambaa ni kwa ajili nchi hii haina sheria ya wazee, lakini hatuwezi zungumza kuhusu wazee bila wao wazee.
Kweli.
Nothing about us without us. Kwa hivyo ni lazima pia tuwape mbinu, na shirika kwa ajili na iko zaidi ya nchi 90, kuna mambo mengi, ndio maana amesema huwa wanatuangushia mzigo, lakini ni kweli kwa uhalisia tunawakilisha ngazi zote za dunia, na nchini hapa washikadau wetu wakubwa sana ni serikali.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo pia tunajua ni wakati gani ya kuwafikia, ni yapi ya kuambia na yapi ya kuwaelezea katika mawazo, tunaita thought leadership, uongozi wetu.
Ndio, ndio.
Alafu pia katika ile kuwapa support, tunawapa ufadhili. Kwa mfano mambo ya ujasiriamali, wazee na wao wana talanta, tunaweza kuwasaidia. Kisha pia kuna mambo ambayo tunawapatanisha. Nimekuambia shirika letu nchini Kenya tuna mashirika 9 ambao tunawaita network members, na tunatanua wigo tuweze kufikia jimbo zote za nchi hii.
Ndio, ndio, ndio. Tuje kwenye baadhi ya malalamiko yanayotoka katika nyumba hii ambayo ni daycare iko pale Kibra. Matatizo ya wazee sana yanayofikia kwenye meza yenu pale HelpAge ni matatizo gani, na huwa mnatoa hamasisho gani kwao?
Kwanza kabisa ni afya na mapato. Hilo ni jambo ambalo kweli ni jambo ambalo linatakiwa liangaliwe kwa undani wake. Mzee nafikiri mara ya mwisho unasikia yuko na bima ya afya, lakini bibi ambayo ni mke wake hawezi hudumiwa kwa ajili ya mambo ambayo hayaeleweki, ndivyo sivyo. Mfumo wenyewe tunaongea kuhusu mapato. Kuna wazee hata wanaposajiliwa baada mpaka sasa hivi hawajawahi pokea hilo, hata Inua Jamii, hiyo pesa ambayo tunaambiwa wanapewa. Kwa hivyo wengi ni mapato, wametelekezwa na familia, familia iwasaidii. Na pia tukiangalia katika walipostaafu kuna changamoto hata za kupata mafao yao. Kwa hivyo hizi ni mambo ambayo wazee unapokuwa na wao ni jambo ambalo kila mara, na pia ingine ambalo ni ambalo linaumiza sana ni usalama.
Aha. Hapo usalama, unazungumzia usalama kumaanisha
Wazee wanawawa, mzee ana mali, vijana wake wanamuua kwa sababu sasa wanataka lile mali walichukue waliuze. Kwa hivyo wanaona huyu mzee sasa ni kisiki kweli.
pingamizi ama kisiki kuendelea kwa shughuli.
Kwa hivyo mwishowe wanamuona huyu tumalize, tumuite mchawi, sababu ana mvi, sababu ana nywele, ana macho nyekundu, huwa anatumia kuni, hatumsaidii hata. Kwa hivyo wanachukua hilo kama fursa ya kuua wazee kwa imani potovu ya ushirikina.
Tumeona shughuli zenu sehemu za Kilifi na hata tukaziripoti sehemu za Kisii kule mwaka jana pia kuna kesi mlikuwa mnaifuatilia sana, tukawa tunairipoti na kadhalika. Jambo zuri, lakini kwa wazee ambao unakuta kwamba wana pesa zao, mafao yao yale ya mwisho, wazee labda tatizo ama changamoto zilizopo katika kupokea afya ama huduma za afya, huwa mnawasaidia vipi nao? Manake hawa ni watu ambao wana uhitaji zaidi.
Jambo la kwanza, shirika letu liko katika ngazi tofauti tofauti. Nchi ya Kenya kwanza, uhamasishaji pale kwetu ni muhimu. Kuna mambo ya policy ambayo sera ya wazee kwetu ni jambo ambalo linatusumbua mno, na sielewi ni kwa nini
Sera.
Vizazi vingine vina sera, kisha mwishowe ile kizazi cha baraka kinasaulika, na wengi wanaelekea hapo. Kwa hivyo kwetu sisi ni jambo ambalo tunafanya kazi kwa ukaribu na serikali, tunaomba tuweze kuiona likifanyiwa kazi. Kwetu hilo ni la muhimu. Kuna mambo ambayo kweli tunaita ni ya dharura, lakini hiyo kupitia wafadhili wetu tofauti tofauti tunawasaidia hawa mtandao zetu ambao ni network members wetu ama network partners wetu. Kwa hivyo kuna yale ambayo unasikia mzee sehemu ya kulala, mara ameambiwa hauna sijui nini. Kwa hivyo kuna vile tunasaidia iwapo kuna ufadhili.
Vyema kabisa Balet. Mama Agnes Balet, nikirudi kwako tutadimia zaidi kuangazia kwa nini kuwe na sheria ama sera zinazomlinda mtoto Kenya, kijana youth, lakini tukifika uzeeni hakuna sheria hizo.
Hakuna.
Mama Agnes, unahisi vipi kwamba hakuna sheria inayokuangalia wewe na maslahi yako?
Yes.
Tuna sheria ya vijana na watoto, lakini mzee tumemwacha.
Kabisa kabisa. Kwa sababu kwa nini anawachwa? Kwa nini mtoto akikosewa na mama anamhukumu? Na we mama ama sasa ama shosho umemulea, umefanya nini, lakini hakuna mahali unaweza kimbilia sheria kama hiyo, huyu mzee, huyu mtoto achukuliwe hatua.
Hatua.
Kwa hivyo ni vyema vile director amesema hizo sheria ziwekwe. Hakuna kukata nusu, wacha ikate wacha ikate yote.
Yote.
Kwa sababu hakuna huyu kwanza mzazi ndio amefanya kazi ya kukuweka mahali Na ikifika wewe kwa sababu siku zimeenda, mwili imekosa nguvu, hutaki kunishughulikia, ni serikali naye nipatie ruhusa naye nikuweke ndani nikuulize maswali unisaidie, kwa sababu hiyo nguvu ni mimi kama sio mimi nimefanya ukue hapo, ungekuwa.
Pale tupo. Umeikuza pale. Mimi nitakushauri tu hivi, na hii iwe siri yetu. Kikaa na wazee, waambie wazee tukae chini tutengeneze sera zetu. Anzia pale kijijini. Usiambie serikali, lakini kaeni nyinyi wenyewe. Hawa wazee mkikaa nao hawa wazee mkikaa nao huwa mnawaliwaza vipi? Kuna michezo kule wanacheza, wanakumbushana ujana wao ulikuwaje, mazungumzo yao ni yapi huwa mzee?
Nakwambia ni tamu, wacha nikwambie, uzee ukumbuka. Wakati wanaingia pale, kitu ya kwanza wanasema sisi hapana wazee. Sasa sisi ni vijana na wasichana.
Vijana
Mpira inaanguka kwa kiwanja.
wanacheza mpira.
Wanacheza mpira.
Allah, tuambie.
Wanafika ni hadithi. Wanaanzia kuhadithiana. Mambo ilikuwa vipi? Kila mtu na hadithi yake.
Yake. Ndio.
Alafu sasa Biblia nayo inaingia.
Aha. Mwongozo mzuri.
Wanalishwa, wanasema wakienda kanisani ni ile ngoma du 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 du. Sasa huko ni utaratibu, hakuna kelele. Kwa hivyo neno inaliingia sawa sawa.
Kwa roho.
Na tena ni mzee mwenzao anafanya nini?
Ndio. Mahubiri.
Mahubiri. And then sasa tunapata ya kimwili, tunapata lunch. Tukipata lunch si wanaenda nyumbani. Lakini pale saa ile wanaingia pale, uzee imeisha.
Safi kabisa. Ruth Okachi, asante sana kwa kushiriki. Ruth Okachi anatupigia simu kutoka kaunti ya Vihiga pale. Habari ya jioni Ruth.
Mzuri mzuri, Alimanzu.
Karibu sana katika kipindi cha KIOO cha Hoja. Labda una swali lolote ama una maoni kuhusiana na mjadala.
Asante sana Alimanzu, mimi nitachangia. Mimi naitwa Ruth Okachi na mimi ni mkurugenzi wa Compassionate Kenya. Compassionate Heart huwa tunatunza wazee. Actually sisi huwa tunawezesha wazee kuishi maisha ya kawaida uzeeni. So vile umesema hapo kwamba watu waanze pale, weka pale vijijini cell groups ambao wanakutana, wanajuliana hali, wanasaidiana. But nataka niseme kwa haraka, sisi wote ni candidate wa uzee,
Ndio.
na uzee uko na 5 pillar. Pillar ya kwanza ni loneliness, upweke. Pillar ya pili Ni healthcare.
Mhm.
Wewe manzi wako umechanga NHIF na haujagonjeka.
Mhm.
Na wakati wewe unahitaji sasa uende utibiwe, ndio umefika 60 years, NHIF inakutenga.
Mhm.
Mimi kwangu nimekuambia kwamba mtu yeyote alichanga ucontribute to NHIF na kwa miaka yake ya ujana, NHIF wanahitaji kumshikilia mpaka miaka yake ya mpaka mwisho, na hiyo sio tafadhali.
Vyema. Aha.
Namba tatu, nimesema pillars ni tano.
Ndio. Mhm.
Namba tatu ni mapato.
Ndio.
So kwa hii mapato nayo unakuta mzee hana ile nguvu alikuwa nayo. Nikimwangalia huyo mama, yeye anaweza kwenda saa hii afanye kibarua apate, lakini ukitembea huku vijijini utakuta wazee 20 years hata kuamka kwa kitanda hawezi. Kwa hivyo sisi familia tumewaachilia wale wazee, na wakati wako hivyo na hawawezi hawatapata chakula. Kwa hivyo wakienda kwa hizi groups wanakuwa na merry go round. Na ya nne ambayo dhulma, elder abuse.
Mhm. Mhm.
Na kuna ile elder abuse ambayo wameongelelea hapo inaonekana, na kuna elder abuse imefichwa.
Aha. Mhm.
Na nataka niseme kwa mfano nikupatie. Sisi wakati wazazi wetu walitulea, walikuwa wanahakikisha bedroom yako iko na blanketi, bedroom yako iko na bedsheet, bedroom yako iko na kila kitu. Lakini ni lini sisi tulienda kwa vyumba vya wazazi wetu vya kulala tukaangalia matandiko wanayolalia? Alimanzu, ni lini kama sasa wewe umesema wazazi nini babu na kuka walienda, lakini ni watu wangapi unaenda kuangalia underwear za yule mzee kama ziko na mashimo ama hazina mashimo? Na hiyo ni kitu hawezi kuomba.
Mhm. Aha.
Kama wewe unaingia kwa supermarket na unanunulia huyu mzazi mchele, maziwa, nini, kwa nini usichukue underwear na vest uweke kwa ile shopping na uende uweke hapo, akipata atajua hii ni ya kuvaa.
Ndio. Vyema kabisa, nadhani tumekupata vyema. Tuwape fursa Wakenya wengine ambao pia nasikia laini za simu zimeanza kuitana, na hivi sasa tunaelekea katika kaunti ya Trans Nzoia, tunakutana na Evans Simiyu. Nadhani Evans, unatupata vyema moja kwa moja. Kwa uharaka, una swali ama maono yoyote?
Ya maoni yangu, mi naitwa Evan Simiyu Buka kutoka na vita Kimilili, Trans Nzoia County. Maoni yangu, wazee, kama juzi nilikuwa naenda na mzee anaenda pesa yake ya Inua Jamii, na hakukuwa na mtu yoyote, na alikuwa na wasiwasi sana, atafikaje? Inatakiwa jamii iwe kama mjukuu ama mtoto wake wao waaminifu, wakipeleka wazee mpaka kwa benki kuchukua hizi pesa Inua Jamii.
Vyema.
Ya pili, serikali inatakiwa kuchukua jukumu kuwaandikisha kwa NSSF na maslahi ya afya. Wazee wanadhoofika kiafya kwa sababu hawana namna ya kuenda hospitali.
Naam. Asante sana Ivan Simiyu kutoka Trans Nzoia pale, na vile vile tulikuwa tunawasiliana na Ruth Bukachi. Samahani, nilisema Okachi, ni Bukachi kutoka kaunti ya Vihiga. Bila shaka tumeyapata vyema. Ruth amezungumzia vizuri sana kuhusiana na shida tano ambazo wazee wanapata ama wanapitia, na baadhi tayari Mama Agnes hapa alikuwa ashatuelezea. Labda ni mpishe mwenzangu Beki upande wa pili huko wa studio, wanasemaje kupitia jumbe na hata pia kwenye mitandao ya kijamii ile kama ule wa Twitter.
Basi Manzu, kuna jumbe nyingi sana. Kuna mmoja hapa anasema njia bora ya kuwalinda wakongwe ni kuhakikisha wanapata lishe bora, huduma bora za afya. Ni Robert Kipruto kutoka, pia ametoka Transmara Magharibi, Narok County. Mwingine anasema kuwapa wakongwe huduma bora za afya hasa kwa magonjwa sugu na yasiyoambukizwa kama vile kisukari, shinikizo la damu, saratani na ugonjwa wa Alzheimer's. Hii inahitajika kuimarisha mfumo wa afya Kuongeza idadi na ubora wa wataalamu wa afya, kuwezesha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na kutoa elimu na ushauri kwa wakongwe na familia zao, kuhakikisha kwamba wakongwe haki zao na za kijamii, kiuchumi na kisiasa kama vile pensheni, ruzuku, mikopo, bima, ulinzi wa sheria na ushiriki katika maamuzi zinazingatiwa. Hii inahitaji kuunda sera na sheria zinazolinda maslahi ya wakongwe, kuwajengea uwezo wa kujitegemea na kujikimu, kuwawezesha kuwapa sauti katika masuala yanayowahusu na pia kuwajalia wakongwe kwa kuwapa heshima, upendo, msaada na huduma. Hii inahitaji pia kuimarisha mshikamano wa familia na jamii, kuhamasisha utamaduni na kuheshimu na kutunza wakongwe, kuwapa wakongwe fursa za burudani na elimu na pia kuwakinga dhidi ya unyanyasaji, ukatili na ubaguzi. Ujumbe mzuri sana lakini hakuweka jina lake. Mwingine anasema Kansila Mwangi from Kanguo Oljororok, njia nzuri ni kuwawekea pesa zao kwa M-Pesa mapema wasitaabike. Haya, mwingine anasema vijana hawataki wazee kabisa, wanaona kama ni adui zao. Mwingine anasema hapa we retired but we have never received our pension. Mwingine anasema hapa Manzu, hii Kenya watakaonufaika na huu mradi ni wale walio na connections. Hizi miradi ni bure kabisa. Mimi ni Wycliffe Oyalo from Nakuru County. Mwingine anasema hapa niko na miaka 65 lakini kijana mkwe alinistaki kotini kwa uongo kuwa nilimpiga. Miaka ya kijana ni 24. Haki ya wakongwe i wapi? Manzu.
Naam, asante sana Beki. Bila shaka hisia kama hizo za kuwadhulumu hasa wakongwe ama wazee bila shaka huwa zinatua moyo sana. Huyu ni mtu ambaye amesaidia kukutengenezea njia maishani, lakini inakuwaje tena unamnyoshea mkono unampiga? Kuhusiana na swala la burudani hapo nakubaliana nawe kabisa, yule ambaye ametuma ujumbe huo, kwani Mama Agnes hapa alisema pia kule wanamsemea, wanasema wazee hukumbuka burudani linaingia na likanoga kweli, alafu baadaye wakaendelea na shughuli zao. Ni vyema wazee wapewe muda wao wa kujikumbusha kule ambako wametoka na yale ambao waliyafanya, kama vile vijana wengine wanavyofanya hivi sasa, kwani hiyo ndiyo njia moja ya kujiliwaza, hasa baada ya kukamilisha muda mrefu ama maishani mwako kama miaka 60 70. Kujiliwaza ni mojawapo ya mambo ambao wazee wanapenda sana, na pia kuletewa wajukuu zao na watoto kuwaona. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha KIOO cha Hoja. Tutarudi baadaye tuangazie swala la sera na sheria na umuhimu katika kuimarisha sekta hii yote, yani kutoka kwa vijana, kutoka kwa watoto, vijana, wazee. Je, kuna haja ya kubuni sera ama sheria ambayo pia itakuwa inawalinda watu hawa ambao sasa tunasema wanaelekea katika dakika zao za lala salama? Usiende mbali, mimi ni Ali Manzu, tutarejea tuendelee na mjadala wetu.